Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Bwana Yesu asifiwe, ndugu wapendwa na watazamaji popote pale mlipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapenda kuwakaribisha katika masaa ya jioni katika mwendelezo wa vipindi na masomo yetu. Tunachukua nafasi hii kumshukuru Mungu kwa kuwa ametupa neema na nguvu na afya pia na kutufikisha siku ya leo. Hakika jina lake litukuzwe. Kwa uwezo wake tumefikia somo namba 365 ikiwa ni mwendelezo wa somo la jana, leo ikiwa ni sehemu ya pili lenye kichwa cha somo kinachosema kile kinachoushikilia ulimwengu pamoja na tendo la ajabu la Mungu la mwisho. Karibuni kwa ajili ya kujifunza ujumbe huu. Utakuwa nami mwenyekiti naitwa Alpha Elia, tutakuwa naye mnenaji Pastor Tula, atatupeleka hatua kwa hatua kwa ajili ya kujifunza ujumbe huu. Biblia na roho ya unabii ndiyo mwongozo wetu. Kabla ya kuendelea, na wasihi tuweze kupiga magoti kwa ajili ya ombi, na baada ya hapo Pastor Tula ataanza somo lake. Karibuni kwa ajili ya ombi na pastor atatupatia ombi.
Asante wapendwa, naomba tupige magoti tuombe. Tuombe. Tunakushukuru Mungu uliyeziumba mbingu na nchi kwa kutulinda na kutuongoza tangu asubuhi mpaka wakati huu. Tumepiga magoti mbele yako saa hii ya jioni tukiliitia jina lako takatifu. Bwana, tunaomba na tunakusihi utusamehe maovu yetu yote tuliyokutenda kwa kuwaza na kwa kunena. Na tunakuomba kwamba uwe pamoja nasi saa hii tunapojifunza neno lako. Tupatie Roho wako Mtakatifu vipimo vitatu, triple portions, ili tukaweze kuelewa kweli za milele za kipindi hiki. Tunaomba na kushukuru katika jina lake Yesu. Amina.
Amina.
Somo la 365 lenye kichwa kinachosema kile kinachoushikilia ulimwengu pamoja na tendo la ajabu la Mungu la mwisho, na hii ni sehemu ya pili. Mwenyekiti wangu, naomba unisomee fungu la maandiko.
Fungu la maandiko linapatikana katika Samueli wa kwanza 15 mstari wa 23.
Naam, inasema kwani kuasi ni kama dhambi ya uchawi na ukaidi ni kama ukafiri na vinyago. Kwa kuwa umelikataa neno la Bwana, yeye naye amekukataa wewe usiwe mfalme.
Ehe, Mungu alikuwa ameliita kanisa la SDA kwa nini? Wafalme. Sasa pale wanapoasi anasema pu, sitaki kabisa. Jana tuliangalia tendo la ajabu kwa kupitia ubinadamu wa Yesu na jinsi kanisa la SDA lilivyofundisha hadi kuanza kubadilika katika miaka ya 1950. Hebu tuendelee leo na hatua ya pili, yani kongamano na wanaoguswa rohoni au evangelicals. Kama Walter Martin na Donald Barnhouse baadaye walivyoandika katika magazeti ya Kiinjili au wanaoguswa rohoni, mikutano mingi ya hiyo ilifanyika katika jengo letu la Baraza Kuu huko Washington DC. Ilianza wakati Martin, mwandishi wa Kibatisti, alipowaendea viongozi wetu na kuwaambia kwamba angeandika kitabu cha kina kinachofichua makosa ya kimafundisho ya dhehebu letu. Hicho kitabu, kama waliopitia kwenye vyuo vya theolojia, kinaitwa The Kingdom of Cults. Ni kitabu likubwa, lina takribani kurasa 600. Humo anaposema The Kingdom, maana ni ufalme wa madhehebu ambayo hayakubaliki, na ameweka yardstick huyo Mbaptisti kwamba ili kanisa likubalike lazima liwe na utatu mtakatifu, na Wasabato walikuwa hawafuati utatu mtakatifu, hivyo walikuwa nakabiliwa kwamba nao wangewekwa humo. Walichokifanya ni kutafuta fundisho hilo ili waliweke kuepuka kuwa humo. Sema kama alivyoandika baadaye, waliingia katika mfululizo wa majadiliano naye yaliyodumu kwa miaka 2, ambapo walikanusha kwa nguvu zote kwamba dhehebu la Waadventista bado linashikilia mafundisho ya awali ambayo wanaoguswa rohoni au evangelicals hawakuyapenda. Ilikuwa dhahiri kwamba watu waliokuwa upande ule mwingine wa meza walikuwa wameazimia kukubaliwa na Waprotestanti. Yaani hawa viongozi walichotaka na wao kwamba tunataka tuwe kama madhehebu mengine. Hivyo wakaazimia kushusha kiwango cha mafundisho yetu. Katika kitabu cha Movement of Destiny ukurasa wa 477 ambacho kimeandikwa na Dr. Leroy Edwin Froom anasema hivi: kulikuwa na makongamano 18 yaliyochukua siku moja hadi tatu na kawaida ya vikao vitatu kwa siku. Haya yalifanyika mara kwa mara huko Washington DC, Redding, Pasadena, Philadelphia na jiji la New York kwa kipindi cha miezi 14. Watu wawili waliosimamia kile kilichokuja kuwa uuzaji wa mafundisho, yani doctrinal sellout, walikuwa Dr. Leroy Edwin Froom na Roy Allen Anderson. Martin angekuja kwenye mikutano na maswali ya kujibiwa, na kwa ushirikiano na Anderson, Froom angeandika majibu hayo. Kazi kuu ya Anderson ilikuwa kumweka Reuben Figuhr, rais wa baraza kuu, kuridhika na maendeleo ya makongamano. Yaani mtu akisha kuwa pale General Conference anajiona ni Mungu mdogo. Kwa hiyo alikuwa ametuma hawa watu wajumbe wawili kwa petipeti wa Baptisti na wa Methodisti ili kusudi wakubaliwe katika haya makundi ya wanaoguswa rohoni au evangelicals. Froom baadaye alielezea mkutano wa kwanza. Anasema mkutano wa kwanza na Martin na Cannon, Dr. George Cannon, profesa wa Kigiriki katika chuo cha Hudson Valley of New York, Akifuatwa na wengine, ilifanyika katika ofisi iliyokuwa katika makao yetu makuu ya Baraza Kuu katika Takoma Park, Washington DC. Martin alikuja amejizatiti na orodha ya maswali ya kutisha ya uadui dhahiri na maswali yaliyojipinda, mengi yao yakitoka kwa wakosoaji mashuhuri wa Waadventista wa Sabato, miongoni mwao wasioepukika kama Canright. Ni mtu aliyebeba sana jeneza la Ellen G. White. Kwa sababu gani? Alienda kwa Wabaptist. Yeye alichotafuta ni kuwa popular. And let me tell you, on the day you cease to preach the unpopular message, then you will cease to be popular in heaven, although you will be popular in the sight of people. Siku utakayokoma kuhubiri ujumbe huu ambao ni unpopular, ujumbe wa mbingu, ndio mbingu zitakapokutema, japokuwa utapendwa na watu. Na makanisa yanayopendwa na watu wanashadidia, wanarukaruka wakidhani ati huo ndio Ukristo. Asema hadi kwa marehemu aliyeasi E.B. Jones. Angalia kitabu hicho hicho ukurasa 479, Movement of Destiny. Matokeo ya mikutano ya kiinjili ni kutoa kitabu ambacho kwa makubaliano na Martin Review ilichapisha makusudi mafundisho ya kanisa yaliyobadilika sana kwa wakati wote ujao. Kitabu hicho kinaitwa Seventh Day Adventist Answer Questions on Doctrine, kinachorejewa kwa kawaida kama Questions on Doctrine, kilichodhoofisha mafundisho yetu ya kihistoria, yani historical Adventism, juu ya upatanisho, asili ya Kristo na mambo mengine kadhaa. Nasikia jamani, watu wanataka kuwa kama madhehebu mengine, popular denominations, hakuna kushambuliwa, wanauza mafundisho yetu. Si kwamba kanisa lote washiriki waliulizwa, ni wale matapeli pale General Conference ndio walioamua kuliuza kanisa. Katika ziara ya Martin ya pili katika Baraza Kuu, alipewa kurasa nyingi za majibu ya kina ya kithiolojia kwa maswali yake. Mara moja ilionekana kwamba Waadventista walikuwa wakikana kwa bidii misimamo fulani ya kimafundisho ambayo hapo awali ilihusishwa nao. Na kwa sasa hivi kanisa la SDA hilo sio kanisa la Kiprotestanti tena. Kinachowatofautisha na wanaoshika Jumapili ni ile siku tu, lakini unaweza ukakuta Wakatoliki ni far better than the Adventist. Anasema hivi, aliwaeleza kwamba katika duka lao la vitabu linalopakana na jengo yani the ABC on Carroll Avenue, ambamo mikutano hii ilikuwa inafanyika, kitabu fulani kilichochapishwa na wao na kuandikwa na mmoja wa wachungaji wao kilisema kinyume kabisa na walivyokuwa sasa wanadai. Yaani huyo Jumapili akagundua kwamba hiki kitabu mnachosema mnasema mnakiandika, mbona kinakiuka, mnakikiuka? Huyu kumbuka, Walter Martin ni one of those big heads, ni wale wenye mavichwa makubwa, yani wanasoma extensively. Anasoma hata koma, anasoma na kituo na alama ya kushangaa na ya kuuliza, zote anazisoma. Alafu unakuta wana spidi kali kwa kusoma, sio kama wasabato wetu wazembe wazembe wanaenda kupeana degree kwa sababu eti ni mtoto wa mchungaji. Asema viongozi waliagiza kile kitabu, wakagundua kwamba Bwana Martin alikuwa sahihi. Yaani kitabu anacho na ni wa Sabato, lakini wao hawajui huyu Mbaptisti amekisoma. Anasema kwamba na mara moja walileta ukweli huu kwa maofisa wa baraza kuu. Yaani wakaenda kumwambia nani? President wa General Conference, unaona bwana kuna hivi. Wao wanakaa navyo hawavisomi. Kwamba hali hii ingeweza kurekebishwa na machapisho kama hayo kusahihishwa, kwamba sasa inabidi tusahishe. Anasema utaratibu huo huo ulirudiwa kuhusu asili ya Kristo akiwa katika mwili ambayo wengi wa dhehebu wameshikilia siku zote kuwa isiyo na dhambi, takatifu na kamilifu, licha ya ukweli kwamba baadhi ya maandishi yao yamechapishwa mara kwa mara na maoni tofauti yanayochukiza kabisa kwa kanisa kwa ujumla.
Walimweleza zaidi Bwana Martin kuwa miongoni mwao walikuwa na baadhi ya washiriki wenye kichaa chao. Wale washiriki ambao wanasikilia misimamo wanasema wana kichaa chao, hata kama kuna watu wasiowajibika katika kila nyanja ya Ukristo. Kitendo hiki cha Waadventista wa Sabato kilikuwa kiashiria cha hatua zinazofanana zilizochukuliwa baadaye. Donald Grey Barnhouse, A Seventh-day Adventist Christians, A New Look at Seventh-day Adventist, Eternity Magazine, Septemba mwaka 1956. Barnhouse alikuwa ameanzisha jarida la Eternity lililokuwa limethibitika kuwa mradi wenye mafanikio mkubwa wa uchapishaji wa madhehebu mbalimbali. Shirika lake lilikuwa limefadhili mazungumzo ya Martin na Waadventista. Mnamo Septemba 1956, hii kwa maneno yao wenyewe, makala ya bomu ilitoka kwenye vyombo vya habari. Na bahati nzuri kwa viongozi wetu, watu wetu wachache wamewahi kusikia kuhusu hilo. Wote wawili, Barnhouse na Martin, waliandika makala ndani yake wakifichua uuzaji wa mafundisho ya Adventista kwamba hii ni sellout. Viongozi wao wenyewe wamekana, walikuwa ni viongozi wa Sanhedrin ndio waliosaliti taifa la Kiyahudi, na hivyo viongozi wa SDA ndio waliofanya sellout, waliouza mafundisho yetu. Na kuahidi kwamba Waadventista walipanga kuchapisha kitabu ambacho kingejadili misimamo yao mipya ya mafundisho. Anasema hivi sisi hatuamini hivyo. Unajua hata hapa tunasema eti matengenezo, lakini hey, tukishukiwa na polisi utadhani bana tutakuwa wengi hapa.
Hapana.
Unaweza kukuta na baki mwenyewe tu, wengine wote wanachapa mwendo. Katika kauli iliyonukuliwa hapo juu utabaini kuwa viongozi wetu walitumia mkanganyiko wa istilahi ili kupata hoja zao. Walimwambia Martin kwamba watu wetu daima waliamini Kristo hakuwa na dhambi, ambayo ni kweli, lakini walisema hivyo kwa namna ambayo Martin aliamini. Walisema kuwa Kristo alikuwa na asili isiyo na dhambi. Na jana tumeangalia kwamba Kristo alikuja katika asili yetu ya nini? Ya dhambi. Martin aliyekuwa na akili ya ziada, tunaita big heads, alikuwa msomaji wa haraka, fast readers. Alikuwa na kumbukumbu fulani ya picha na alikuwa amepitia vitabu vyetu vingi, ikiwa ni pamoja na vile vya Ellen White. Niseme hivi, Katoliki, Methodist, Baptist, kuna hao maprofesa ni fast readers, they read between the lines. Wewe unahangaika na kusoma kurasa 20-30 kwa siku. Ana uwezo wa kusoma kurasa 300 hadi 700 kwa siku. And he reads, analyze and report at the academic level. Uwezo huo wanao. Sasa wakikutana na hawa Wasabato ambao wamepeana degree, wanajiita si professor, doctor, wanakaona kama kapanzi tu. Vitabu vyako mwenyewe hujavisoma, alafu unasema ni Msabato. Na ndicho huyu Martin Luther, Martin Barnhouse, Martin na Barnhouse waliwafanyia hawa viongozi wa Sabato. Watu wetu walimhakikisha kwamba kauli kuhusu asili ya dhambi au asili iliyoanguka haitapatikana tangu sasa katika machapisho yetu mapya. Unaona? Sell out. Yaani yale makosa ambayo yalitufanya tuwe peculiar, tofauti, wanaona kwamba sasa vitabu vyetu tunaenda kuvihariri na kufanya nini? Na kuyaondoa, sell out, ili tuwe kama makanisa mengine. Na hii ilifanyika katika miaka tangu katikati ya miaka ya 1950. Asili ya dhambi imewahi kuonekana katika majarida na vitabu vyetu vipya mara chache sana. Wakati huo huo, maneno kama vile asili ya Adamu na asili isiyo na dhambi yameonekana mara nyingi zaidi. Alikuja katika asili ya nani? Ya Adamu. Asili ya nini? Isiyo na dhambi. Wanafurahia, yani sell out ukishaianza mpaka upotee. Hatua ya tatu, makala za gazeti la Ministry. Tunaanza kuangalia kwamba tangu miaka 1950 kanisa lilikuwa linaendelea wapi? Kwenye nini? Uasi.
Kama mkuu wa huduma za wachungaji, R.A. Anderson alikuwa mhariri mkuu wa gazeti la Ministry ambalo huchapishwa kwa ajili ya wachungaji wetu duniani kote. Tuangalie sasa. Kumbuka hivi vitabu, kwa mfano, ukitaka kunijua tabia yangu, si ndio? Ukitaka kunijua tabia yangu, chukua hivi vitabu, viko vingapi? 7. Uangalie, yani ukisha visoma vyote unajua kwamba mimi ni wa namna gani na imani gani. Na ndio maana hawa matengenezo ambao huwa hawaandiki imani yao, nawaambia si uiandike bwana ili tukujue. Nakaa kurukaruka, oh Yesu yuko hivi na hivi. Uiandike. Sasa Wasabato wangejulikana kutokana na walichokiandika. Hatua ya kuamua kwamba sasa tubadilike. Kwa hiyo maana yake walienda kuhariri vitabu vya Ellen G. White na waasisi wengine ili wafanane na dunia. Mnamo mwaka 1956 na 1957 mfululizo wa makala zilizokusudiwa kupunguza pigo la mabadiliko zilitolewa. Hapa kuna baadhi ya mifano. Nasikia hapo? Kwa mfano, Kristo hakika alishiriki asili yetu ya ubinadamu pamoja na mapungufu yote kimwili. Lakini unasikia? Lakini but ukishasema lakini, maana yake ndio lugha ya wanathiolojia, big heads, lakini sio ya asili yetu ya kimwili pamoja na uchafu wake wote wa tamaa. Yani anaanza kukuuza taratibu kwa kutumia misamiati mpaka anakuuza kwa shetani. Haya, anasema asili yake haikuwa potovu ya kimwili. Alipotoa juu yake asili ya ubinadamu isiyo na dhambi, hakukoma kuwa Mungu, kwani alikuwa Mungu aliyedhihirishwa katika mwili. Roy A. Anderson, Human Not Carnal, Ministry Magazine, Septemba 1956. Nao ndio wako pale Andrews University, na ndio wanaoandika vitabu na kuvihariri, na ndio wanatunga lesoni. Unajua, ukitaka kumaliza dunia yote, kama makao makuu kama pale Vatican, uandike vitabu vyote viwaendee wa Katoliki, wote wataenda motoni. Lakini akikaa mtakatifu pale Vatican akaandika vizuri, dunia yote itaokolewa. Na shetani alijua hili, ndiyo maana akapeleka matapeli pale General Conference. Sikiza nukuu nyingine, anasema hakika alikuwa mwanadamu. Nasikia? Hakika alikuwa Lakini unaona, but lakini pamoja na hayo alikuwa Mungu aliyedhihirishwa katika mwili.
mwanadamu.
Kweli alitoa asili yetu ya ubinadamu, yaani umbo letu la kimwili, lakini hakuwa na misukumo yetu ya dhambi. Kwa hiyo sisi tukizini hakuna shida, si ndio? Tukisema uongo hakuna shida. R.A. Anderson, God with Us, Ministry, Aprili 1957. Unaona, haya ni majarida yetu yanaenda kwa wachungaji, na hii ndio ina, yani kama wachungaji wanaenda kusoma Andrews University, Loma Linda University na mavyuo mengine ya Kisabato, wanabugia huu uchafu. Nukuu nyingine nasema hivi: wakati Mungu alipokuwa mwanadamu alishiriki asili ile ile ya maadili ambayo Adamu alikuwa nayo kabla ya kuanguka. Adamu aliumbwa mtakatifu na Kristo pia. Unaona? Adamu aliumbwa mtakatifu na Kristo pia, kwani alikuwa Adamu wa pili. Unaona? Yani they twist you, wanakatakata vipande huku wanakuja ili watengeneze imani mpya ya kishetani. R.A. Anderson, Human Not Carnal, IBD kurasa ule ule. Anaendelea kusema hivi: wakati Mungu mwenye mwili alipoingia katika historia ya mwanadamu na kuwa mmoja wa jamii, ni ufahamu wetu kwamba alimiliki kutokuwa na dhambi kwa asili ambayo Adamu aliumbwa nayo katika Edeni. R.A. Anderson, God with Us, kitabu kile kile. Yani wanachoshifti, anachotafuta kwamba mimi niendelee na kuzini, niendelee kusema uongo. Haya sio hivyo. Nasikia jamani? Haya, nukuu hizi zikionyesha msisitizo wa hivi majuzi juu ya ukamilifu wa kutokuwa na dhambi kwa asili ya ubinadamu wa Kristo, zinawasilisha tofauti ya kutokeza kwa kauli za awali kuhusu somo hili. Kwa mfano, somo la shule ya Sabato la Mei 17, 1913 lenye kichwa Mungu aliyedhihirishwa katika mwili lilinukuu kauli ya Ukatoliki wa Roma na basi kusema bila shaka kwamba ilikuwa na makosa.
Hebu nisomee hiyo nukuu ya Catholic Belief ukurasa 208.
Anasema Mungu Mwana kwa kutwaa asili hii kamilifu ya ubinadamu aliyoitwaa kutoka kwa bikira aliyebarikiwa alizaliwa katika mwili.
Unaona, kwa hiyo yani maana yake ni yani imani ya Wakatoliki ni Bikira Maria alikingiwa dhambi ya asili, si ndio? Kwa hiyo na mafundisho ya sasa ya Wasabato wanamwamini Yesu aliyekingiwa dhambi ya asili, na ndiyo maana usione wa sasa hivi Yesu angekawia miaka 50 na rozari wangeivaa na masanamu ya Bikira Maria wangeyaweka.
Asili.
Kwani hii Krismasi hakuweka Christmas tree mpaka pale General Conference? Nisomee tena na hiyo nyingine.
Hivyo kwa kumfungia Kristo mbali na mwili na damu ile ile tuliyo nayo, linganisha pia Ebrania 2:14. Babeli ya kisasa kwa kweli inakana ukweli muhimu wa Ukristo, ingawa inajifanya kuifundisha. Hiyo ndiyo siri ya uasi au fumbo la imani. International Sabbath School Quarterly na hiyo God Manifested in the Flesh Senior Division ya namba 72, pia na Second Quarter Oakland Pacific Press Publishing Association ya 1913 ukurasa wa 26.
Unasikia? Unasikia Wakatoliki wanasema tutangaze fumbo la imani. Yaani hapa sasa Wasabato wanatangaza fumbo la nini? La imani.
La imani Utatu Mtakatifu
Maana Kristo unasikia ndio Utatu Mtakatifu kwamba Kristo amekuja katika mwili mtakatifu. Kwa hiyo tunahitaji nani? Padri. Na hata Wasabato watakuwa na padri tu. Miaka 50 ni mingi. Anasema kupitia fundisho lao kuhusu kukingiwa dhambi kwa Bikira Maria, Kanisa Katoliki la Roma humpa mwana wa Mungu kwenye kuzaliwa katika sura nyingine asili kamilifu ya ubinadamu, na hivyo humtenga na wale aliyokuja kuwaokoa. Humtenga na wale aliyokuja kufanya nini?
kuwaokoa.
Baada ya kusema Mungu pamoja nasi, God with us, Emmanuel, yani wanamfanya lazima awepo padri wa kukuombea. Na ndio walokole wengine wanadanganyika, wanasema njoo ufanyiwe maombi. Yaani haamini kwamba yeye anaweza kufanya ni kumwomba Mungu moja kwa moja mpaka awepo na mwakilishi. Kujinyima huku kwa muungano mkamilifu wa Kristo pamoja na mwili wenye dhambi hufungua njia kwa msururu wa wapatanishi wasaidizi ambao wajibu wao ni kumleta mtenda dhambi katika mawasiliano ya wokovu na Kristo.
Kristo.
International Sabbath School Quarterly, The Incarnation and the Priesthood, Senior Division number 71, First Quarter, Oakland, Pacific Press Publishing Association ya mwaka 1913, kurasa wa 14. Yaani unapoingiza hii kwamba alikuja katika mwili usio wa dhambi, lazima uwe na nini? Na wapatanishi wengi. Padri ni mpatanishi, mchungaji njoo niombee. Na yani tayari matapeli wanaingia humo, na wengine ndio hao kuiba zaka na sadaka, na wengine ndio kuiba kula nyumba za wajane ili wajitajirishe. Baada ya kuambia watu, kuwaelekeza watu nendeni kwa Yesu moja kwa moja. Imani kwamba Kristo alikuwa na asili ya ubinadamu ya Adamu isiyo na dhambi kabla ya kuanguka baada ya ile hali ya dhambi ya mwanadamu aliyeanguka inaonyeshwa waziwazi katika makala kwenye gazeti la Ministry yenye kichwa Kristo asiye na dhambi, The Immaculate Christ. Baadaye kitakuja na nini? The Immaculate. Ukishaanza Immaculate Christ utakuja na Immaculate Conception, alikingiwa dhambi ya asili, si ndio? Baadaye Bikira Maria alipalizwa wapi? Mbinguni. Hayo ndio machafu. Ndio maana nasema unaowaona sio Waadventista wa Sabato, hawa ni Wakatoliki wanaoendesha misa takatifu siku ya Jumamosi. Anasema kabla Adamu hajaanguka alikuwa safi na bila doa la dhambi. Alikuwa na asili ya ubinadamu isiyo na unajisi kama Mungu alivyoiumba. Wakati Yesu mtu wa pili, Adamu wa mwisho kulingana na Wakorintho wa kwanza 15:45 hadi 47, alikuja katika nyongeza ya asili yake ya kimungu. Pia alikuwa na asili ya mwanadamu isiyo na unajisi kama Mungu alivyoiumba awali.
Au
MST W. Cox, The Immaculate Christ, Ministry, Desemba 1957, ukurasa wa 10. Mimi nahisi hawa kina Cox Walikuwa ni Wakatoliki wako pale General Conference, alafu wanatudanganya kwamba ni nini? Ni Wasabato. Kuanzia mwaka 1955 hadi 1958, mwandishi wa sasa alihudhuria seminari yetu ambayo wakati huo ilikuwa karibu na jengo la Baraza Kuu. Huyu na maana nini? Huyu nani? Nimemsahau jina, ambapo hiki kitabu ndiye alikiandika, ambayo mingi ya mikutano ya kiinjili ilifanyika. Tulikuwa tunaanza kusikia vidokezo vya mabadiliko ya mafundisho katika madarasa na nje ya tabaka. Wanafunzi walikuwa wakijadili jambo hilo kimya kimya. Yaani huyu mtu aliandika kitabu cha nini? Cha Godhead. Lakini bado pamoja na kuandika kitabu cha Godhead na kutaja ukweli kama huo, hakufikisha hapo penyewe. Incarnation sacrifice ameiacha nje. Wakati makala ya bomu katika gazeti la Eternity yalipotoka pamoja na makala za gazeti la Ministry la mwaka 1956 na 57, kila mmoja, yani wanafunzi wa kitivo, walikuwa wakiagiza ili kupata nakala. Mwandishi wa sasa alibishana mara nyingi na Edward Heppenstall katika madarasa mbalimbali kuhusu baadhi ya mabadiliko haya, lakini bila mafanikio. Hata sasa sio kwamba bila mafanikio, na yeye mwenyewe hajachomoka, analishadidia na kulitetea kanisa la SDA. Kwa nini? Ana biashara ya kuuza vitabu. Kuna pale ambapo panatakiwa kwamba alilime vizuri, analipetipeti tu. Twende hatua ya 4. Questions on Doctrine. Leroy Edwin Froom alizaliwa mwaka 1890 na kufa mwaka 1974. Alitazama kwa heshima ya juu kabisa katika baraza kuu akiwa mwanatheolojia na mwanahistoria wa kanisa lao la ndani. Alikuwa ametoa magombo 4 ya Faith of Our Fathers na magombo 2 ya Conditionalist Faith of Our Fathers. Nimeyasoma nikidhani nitapata ukweli, hamna kitu. Wakati na kufuatia mikutano yanaoguswa rohoni ambayo kwa upande wa Waadventista Froom aliongoza, Walter Martin pia alimtazama kwa heshima ya juu sana, hasa kwa vile ilikuwa dhahiri kwamba Froom, kiongozi mkuu wa Waadventista katika mazungumzo, alitoka na kunyoosha mafundisho yetu ili yapokelewe na wanaoguswa rohoni. Kama sehemu ya makubaliano hayo, kitabu cha Martin kinachokuja, Ukweli kuhusu Waadventista wa Sabato, kinachotufafanulia kinachotufafanua sisi kama Wakristo, kilipaswa kutolewa wakati ule ule kama kitabu kilichochapishwa na Review kilichoitwa Seventh Day Adventist Answer Questions on Doctrine. Wakati Questions on Doctrine kilipotolewa mwaka 1957, Roy Anderson aliyekuwa na ushawishi mkubwa sana alipanga maelfu ya nakala za bure zitumwe kwa kila chuo cha Kikristo na seminari ulimwenguni. Maelfu ya nakala zilizoongezwa za bure pia zilitumwa kwenye makao makuu ya madhehebu mbalimbali, viongozi na wachungaji wa mitaa. Gharama ya haya yote, Questions Doctrine kilikuwa gharama ya haya yote, si ndio? Yaani Questions on Doctrine kilikuwa kitabu cha ukubwa kamili kilichofungwa cha nguo. Questions on Doctrine kinazidi ukubwa hii Pambano Kuu. Yaani anasema ilikuwa, yani gharama hiyo ilikuwa kubwa. Kwa maelezo mengi zaidi, tazama maandishi ya mwandishi kuhusu mikutano ya wanaoguswa rohoni. Yaani kitabu hiki, hiyo gharama yote ilitoka wapi? Ni zaka na sadaka za washiriki na wararahoi kuchapisha li kitabu la shetani ambalo watu wawili pamoja na presidenti aliyeelewa gongo ya shetani, nasema gongo ya shetani, wanakula njama huko kwa General Conference na kusema Wasabato tunaamini hivi na kutuuza kwenye soko la shetani. Nasema maelfu mengi ya nakala zimewekwa kwa viongozi wa dini na walimu wa theolojia wasio wa imani yetu, katika mifano michache ya maelfu katika conference moja, na zimekuwa na athari zao kamili. Yani haya vitabu haya Questions on Doctrine, usidhani kwamba watu hawakuyasoma. Walipoyasoma wengine wakasema hata Wasabato nao ndio hivyo, wengine wakaisha na kuasi. Usambazwaji wake wa Wa jumla kufikia mwaka 1970 ulikuwa umezidi nakala 138,000, yani 138,000. Leroy Edwin Froom, Movement of Destiny, ukurasa 489. Nakumbuka tangu hapo mwaka 1970 mpaka leo 2024 mpaka wamelihariri, wamechapa si ajabu hata mara tano ya hapo. Pesa za nini? Za mshiriki mlalahoi, za zaka anayetoa kwa uaminifu, kwenda kupeleka ushetani wa uasi wa SDA duniani kwamba ndiyo imani yetu. Katika Questions on Doctrine, Froom, mwandishi wa kitabu, alielezea kwa ustadi sana wa kupotosha ukweli kwamba Ellen White alitumia maneno dhambi, aliyeanguka na asili iliyodhoofika ya mwanadamu katika kurejelea Kristo. Kumbuka Dr. Edwin Leroy Froom ni wale watu ambao tunaita masters of vocabularies, yani tunaita big heads, watu ambao uelewa wao ni mkubwa mno. Anaweza akafika hapo tu akaongea na wewe akakuona kwamba hamna kitu. Hata hivyo haiwezi kufasiriwa kutokana na rekodi ya Isaya au Mathayo kwamba Yesu alikuwa mgonjwa au alipata udhaifu ambao asili yetu ya kibinadamu iliyoanguka ni mrithi. Lakini alivumilia haya yote. Je, haingewezekana kwamba alichukua hii pia kwa kuwakilisha kama vile alivyozichukua dhambi za ulimwengu wote? Madhaifu haya, mapungufu, kasoro, kushindwa ni mambo ambayo sisi pamoja na asili yetu ya dhambi iliyoanguka tunalazimika kubeba. Kwetu sisi ni za asili za kurithi, lakini alipozibeba hakuzichukua kama kitu chake. Nasikia? Hakuzichukua kama kitu Wakati anasema yeye anasema kwamba ni nyama ya nyama yetu na mfupa wa mfupa wetu.
chake.
Wewe unasema, unatuchanganya, unasema hakuzichukua kama kitu chake, bali alizichukua kama mbadala wetu, yani hizi our substitute. Baada ya kuwa substitute na example kwamba ni mbadala na lazima awe nini? Kielelezo. Alizibeba katika asili yake kamilifu isiyo na dhambi. Tena tunasema Kristo alitwaa haya yote kwa njia ya pekee kama vile alivyoyabeba maovu yetu sisi sote kwa kuwakilisha. Kwa lugha nyingine, huyu ni Mkatoliki anaeleza kwa kupamba misamiati ili kutudanganya sisi tusioelewa, huku anatupeleka wapi? Motoni. Kwa lugha nyingine, Leroy Edwin Froom ni mshenga kati ya Papa na kanisa la SDA ili kuwarudisha wapi? Roma. Anaendelea kusema ni kwa maana hii kwamba wote wanapaswa kufahamu maandishi ya Ellen G. White wakati anarejea mara kwa mara kwa asili ya dhambi iliyoanguka na iliyodhoofika. Kitabu kile kile ukurasa wa 59 hadi wa 60. Froom hapa anaweka maneno kinywani mwa Ellen White. Unasikia? Ellen White hajasema, lakini anayabandika kwa kuleta tafsiri yake, akijaribu kumfanya aseme kwamba Kristo hakutoa asili yetu, bali kwamba alitoa tu kwa kuwakilisha kama mbadala wetu. Kamusi hiyo inafafanua kwa kuwakilisha kuwa kupata uzoefu au kufurahia kwa kushiriki kimawazo katika uzoefu wa mwingine. Yeyote aliyefahamu maandishi ya Dr. Edwin Leroy Froom alijua kwamba alikuwa hodari wa misamiati, tunaita master of vocabularies. Hapa kuna kauli sahaba katika kitabu hicho. Uone kwamba ni master of nini? Vocabulary. Sikiliza, anasema hivi: yote ambayo Yesu alichukua, yote aliyobeba, iwe mzigo na adhabu ya maovu yetu au magonjwa na udhaifu wa asili yetu ya kibinadamu, yote yalichukuliwa na kubebwa kwa njia ya kuwakilisha. Kwa njia ya Kama vile kubeba dhambi za ulimwengu mzima kwa kuwakilisha hakujachafua nafsi yake kikamilifu isiyo na dhambi, wala kubeba magonjwa na udhaifu wa asili yetu iliyoanguka hakukumtia doa kwa kiwango kidogo na mivuto potofu ya dhambi. Kifungu kifuatacho kutoka katika kitabu kinafundisha kwa wazi kosa kwamba Kristo alitoa asili iliyo safi badala ya asili ambayo wewe na mimi tulirithi. Yaani manake hawa watu kina Dr. Edwin Leroy Froom wanaenda mbali hata kukanusha Biblia. Sijui kama walikuwa na Biblia, maana Biblia inasema kwamba alikuja katika mwili wa nani? Wa mwanadamu, mwili wa Ibrahim, na kurithi mapungufu yote. Lakini wao wanakuja na nini? Na za kwao hapo. Anasema hivi, ingawa alizaliwa katika mwili, hata hivyo alikuwa Mungu na alikuwa ametengwa na tamaa na uchafuzi uliorithiwa ambao unaharibu wazao wa asili wa Adamu. Alikuwa bila dhambi, sio tu katika mwenendo wake wa nje, bali katika asili yake yenyewe. Hakuwa na dhambi katika maisha yake na katika asili yake. Unasikia? Hakuwa na dhambi katika maisha, Hujakaa sawa, ameshaunganisha hapo na katika asili yake, yani kwamba nature yake, kwamba hakuwa na dhambi.
yake.
Nani alikuambia? Yani hawa tunaita masters of vocabularies, big heads. Lengo ni kukupotosha akakuuze kwa shetani. Wewe unatoka bila kusoma na kuangalia vizuri Biblia, unadhani na mchungaji, kumbe na shetani mwenyewe. Kitabu chake Movement of Destiny, ukurasa 383. Bila shaka sote tunaamini kwamba Kristo hakutenda dhambi kamwe. Lakini katika kifungu kilicho hapo juu, Froom anasema kwamba Kristo hakurithi hata moja ya mambo mabaya ambayo tunarithi. Sawa, hakutenda dhambi, lakini je, alikuwa hajarithi mapungufu yetu? Alikuja katika mwili wa kwetu, akalala usingizi, akala ugali na maharage, akanyeshewa mvua. Alafu unasema lakini. Maana yake hawa watu tunatakiwa tufanyeje? Ponda mawe. Wakati mwingine nasema hawa ndio wale watu wanasema kwamba heri hiyo mimba ingeporomoka. Tangu mwanzo vitabu viwili cha Martin na chetu vilipaswa kutolewa kwa wakati mmoja na kuuzwa katika maduka ya vitabu ya kila mmoja, lakini hii haikutokea. Wasabato wajinga wakawahi kutoa cha kwao wenyewe, wakasubiri. Baada ya yetu kutolewa, masahihisho ya kina yalikuwa kwenye kitabu cha Martin. Hakikuchapishwa mpaka miaka mitatu baadaye, yani mwaka 1960, kwa sababu kilikuwa na mashambulizi mengi kwa Waadventista. ABC zetu zilikataa kukiuza, yani wakubwa wamepitisha, ABC zetu zikakataa kufanya nini? Kukiuza. Twende hatua ya tano, kitabu cha Froom cha Movement of Destiny. Unaposema Movement of Destiny, tungekiita kama tungetaka kusaisha, tungesema Destiny of a Movement. Hatima ya mchakato ulioacha ukweli ni nini? Ni kuporomoka wapi? Shimoni. Kwa hiyo kitabu pamoja kwamba kinaitwa Movement of Destiny, ningekikritiki leo, kukikanusha, ningesema kitabu kinataka kiitwe Destiny of a Movement, hatima ya mchakato uliomwacha nani? Mungu. Ni kwenda wapi? Kwa shetani. Hasema kadri Leroy Edwin Froom alipokaribia mwisho wa maisha yake, aliandika kitabu kinachopitia mabadiliko ya kimafundisho katika dhehebu letu. Kwa kuzingatia mabadiliko makubwa sana ambayo yametokea, kitabu Movement of Destiny kingeweza kuitwa Destiny of a Movement, hatima ya nini? Ya mchakato. Yaani hatima ya watu walioasi ni kwenda wapi? Kwa shetani. Kitabu hicho kilichapishwa mwaka wa 1971. Froom alifariki mwaka wa 1974 akiwa na umri wa miaka 84. Kinatumia mtindo ule ule wa maneno unaopatikana katika vitabu vya Questions on Doctrine na Faith of Our Fathers. Sura ya kwanza ya Movement of Destiny ni ya ajabu kwa jinsi inavyodokeza sana. Froom ni dhahiri alifurahishwa na jukumu lake kuu Na alitaka msomaji atambue hali kuu ya shughuli zake. Alisema hangeweza kuandika kitabu hadi watu wa kutosha wamekufa. Watu wa kutosha wale wanaoshikilia ukweli wamefanya nini? Wamekufa. Wakati mwingine huwezi kuleta matengenezo, huwezi kuleta maasi mpaka kwanza wale waliokuwa wazee, old timers, wanaojua ukweli kwanza wafe. Kitabu hicho kilifikia upeo kwa kutetea mikutano wanaoguswa rohoni, matokeo makubwa yaliyojitokeza. Unasikia? Baada ya kusema hao Sunday Keepers ni mashetani, ndio anawashadidia, anawainua. Froom alisema anashukuru kwamba utafiti wake wote ulizaa fursa za kutoa mihadhara mbele ya vikundi mbalimbali vya Kiprotestanti na Kikatoliki ili waweze kutambua kwamba sisi kwa hakika tulikuwa Wakristo tukishiriki imani kama hizo. Eti sisi na Wakristo wengine tuko sawa. Nani alikwambia? Tangu lini Mwisraeli akafanana na Mbabeli? Anayejua kutoa kafara ni kuhani katika Israeli, sio kuhani katika wapi? Katika Babeli. Sasa yeye anawashadidia. Sikiliza hapa, anasema vikundi vya makanisa vilijumuisha Episcopalian, Presbyterian, Methodist, Baptist, Reformed, Congregationalist, United Brethren na hata imani za Kipentekoste na Kiunitariani pamoja na shirika la makasisi wa Kikatoliki wa Kiroma walioongoka. Kwa hivyo ninaandika kutoka kwenye ufahamu wa kibinafsi kwa kuwa nilizungumza na kila moja ya vikundi hivi. Yani aliitwa kutoa mihadhara katika hayo mavyuo. Anasema vyuo vikuu kama vile Marburg Ujerumani, Rutgers New York na Pittsburgh Pasadena vilitoa mialiko isiyo ya kawaida yenye matokeo ya kuridhisha kutokana na fursa za uwasilishaji pamoja na vipindi vya maswali. Na kufuatia haya kukaja midahalo mbalimbali na makasisi wanafunzi wa kanisa Katoliki, lakini vikundi na watu binafsi ambao walikuwa na matunda mengi na waziwazi kwa kuburudisha. Katika tukio moja, mawasiliano yalikuwa na makasisi wanafunzi 38 katika mafunzo ya chuo kikuu cha Kikatoliki cha Amerika huko Washington DC. Saa moja kwa ajili ya kuwasilisha na saa moja kwa maswali. Kati ya haya vikundi vidogo vya ufuatiliaji wa watu 5 hadi 8. Baadaye kwa umilele wote. Rudisha nyuma. Asema baadaye nilibahatika kuhutubia darasa la wanafunzi waliohitimu katika Katoliki ile ile kwa mada ile ile. Hiyo inapatikana katika Leroy Edwin Froom, Movement of Destiny, ukurasa 466. Eti wanamuita, yani wewe msabatu mchungaji umeshindwa kuongoa roho, yani kwamba watu wote wa madhehebu tofauti tayari hao ndio nini natakiwa kuwavua wao, wewe ndio naenda kushinda huko, eti muhadhara na wanakuuliza maswali. Maana yake huyu alikuwa ni mtendakazi wa Papa, ni balozi wa nani? Wa Papa. Tena mi nadhani alikuwa ni padiri, na niko na hakika alikuwa ni padiri, lakini huyu padiri aliyekuja huku yeye aliruhusiwa na kuoa ili alirejeshe kanisa la SDA wapi? Kwa Papa. Mahali pengine katika kitabu Froom anasema kwamba Martin awali alilalamika kuhusu dhana nne za uzushi na Froom alianza kazi ya kuzifafanua hizi. Kulingana na Martin, mashtaka mane makuu ambayo kwa kawaida yaliletwa dhidi ya Waadventista yaliyoshughulikiwa katika makala yake katika jarida ya Kiprotestanti yalikuwa namba 1, kwamba upatanisho wa Kristo hakukamilishwa msalabani. Unasikia? Upatanisho wa Kristo haukukamilishwa wapi?
Msalabani.
Ni kweli. Msalabani umekamilishwa. Si bado unatenda dhambi na bado uko hapa. Lazima ingie katika patakatifu pa patakatifu. Namba 2, kwamba uokovu ni matokeo ya neema pamoja na matendo ya sheria. Eti Neema ya bure, tenda dhambi, Yesu alishamaliza kila kitu. Namba tatu, kwamba Bwana Yesu Kristo hakuwa mwenye uhai aliyeumbwa, si kutoka kwa umilele wote. Nne, na kwamba alishiriki asili ya dhambi ya mwanadamu wakati wa kuzaliwa katika sura nyingine. Kitabu hicho hicho ukurasa 473. Ni kweli kwamba waandishi wetu wachache wa karne ya 19 walitetea uariani, yani pointi ya tatu hapo juu, lakini misimamo mingine ni Waadventista thabiti. Bado Froom alianza kufanya kazi kubadilisha imani zetu za kihistoria kwa kila mojawapo. Hayo mavitabu ambayo anasema sijui na The Faith of Our Fathers, yani anajaribu kutudanganya kwamba sisi huu sio mchakato tofauti na mingine. Alifaulu vizuri sana. Hata Martin baadaye aliandika katika jarida la Wanaoguswa Rohoni kama ilivyonukuliwa hapa chini na Froom katika kitabu chake. Asema kwa kuwa hakuna msingi wa kimafundisho unaoweza kuwaziwa kwa kuzingatia ushahidi unaoweza kuthibitishwa, ambapo kanuni za msingi za Injili ya kihistoria zinahusika kwa kukataa mkono huo ulionyooshwa. Mimi kwa upande mmoja ninahimiza upanuzi wa mkono wetu ambao utaleta enzi mpya ya ufahamu na ukuaji wa kiroho kati ya kanisa ambalo ni mwili wa Kristo. Walter Martin alinukuu katika Leroy Edwin Froom Movement of Destiny ukurasa 475. Kitabu cha Froom Movement of Destiny kilitoa heshima zaidi kwa mabadiliko ya mafundisho machoni pa viongozi na wachungaji wetu wengi. Hata hivyo, alikata na kupindisha nukuu za roho ya unabii ili kuunga mkono hoja yake kwamba Ellen White alikubaliana na toleo lake la asili ya ubinadamu ya Kristo. Hapa kuna mfano. Sawa jamani? Anasema msomaji sasa ameona kwamba aya katika Movement of Destiny inaanza kwa mstari wa kichwa. Alitoa asili isiyo ya dhambi ya Adam kabla ya kuanguka. Kichwa hiki kinafuatwa na kauli 19 zinazodaiwa kuunga mkono hitimisho lake. Ndani ya kila kauli kuna kipande kidogo cha nukuu kutoka kwa Ellen White. Lakini kama Ellen White alivyoandika nukuu hizi, hakuna hata moja wapo inayosema kwamba Kristo alitoa asili ya Adamu kabla ya kuanguka, na baadhi yake zinasema kinyume kabisa. Vipande vitatu vyote vimechukuliwa kutoka katika aya moja katika maandishi ya Ellen White ambayo yanaanza kwa kauli isiyo na shaka kwamba Kristo alitoa asili ya kuanguka ya mwanadamu. Ralph Larson, Documentary Fraud, FF 26 ukurasa wa pili. Sasa katika Doctrinal History Tract Book. Heshima sana kwa udhamiri wa Dr. Unasikia? Heshima sana kwa udhamini wa Dr. Froom, au tunasema hongera Dr. Edwin Froom kwa kuwa mshenga wa nani? Wa Papa. Maana kanisa lote la SDA limeuzwa, halijui sura ya Yesu, halijui asili ya Yesu, wanamwabudu Yesu wa Vatikani, Yesu ambaye hakuguswa na shida tulizo nazo. Na hivyo kesho na kesho kutwa ndani ya miaka 50 kama Yesu angekuwa hajaja, lazima na kanisa la SDA watavaa rozari na watakuwa na mapadiri wanaoleta kipaimara pamoja na nini na kitubio. Twende hatua ya sita, Johnson na uhariri. Tunaendelea kuangalia matokeo ya kukataa misingi mwaka 1955 nini. Tunaendelea kupekua mpaka tufike mwisho. Johnson na uhariri. Wakati mwanzoni mwa miaka 1980 William Johnson alipoanza kama mhariri mkuu wa Adventist Review, mabadiliko makubwa yalianza kutokea katika machapisho yetu ya dhehebu. Miongoni mwa mabadiliko mengine, makala zilianza kuonekana ambazo zilipendekeza mafundisho potofu na viwango vilivyoshushwa. Picha na michoro zilichapishwa ambazo hazingeweza kuonekana kabisa kwenye review katika miongo ya awali. Na ndio sasa hata hizo lesoni nakuta zina mamichoro mingine ni ya Bikira Maria na ya Mtakatifu sijui Petro na watakatifu Inyasi, utayakuta humo. Wanaandikiwa Sabato, Wala hawatambui. Miongoni mwa mabadiliko yaliyotokea ni makala yanayotetea asili ya Kristo kabla ya kuanguka. Mfano mmoja wa hilo ulikuwa makala katika toleo la Juni 30, 1983 lililoandikwa na Norman Gulley. Gulley alisema kwamba kanisa halijawahi kama kuchukua msimamo kwa ajili au dhidi ya moja au nyingine ya misimamo miwili juu ya asili ya ubinadamu ya Kristo. Ati kanisa halijachukua msimamo. Je, waasisi waliamini nini? Unaona? Yaani huyu ni wale tunaita danganya toto jinga. Wale ambao hawakwenda shule ndio utawadanganya. Mimi utanidanganyaje? Utaanzia kwenye nywele. Kanisa tangu Ellen G. White mpaka hapa mwisho walikuwa wanafundisha ukweli juu ya asili ya Kristo akiwa hapa duniani. Leo mnaniambia eti kanisa halijachukua msimamo. Si ndio? Hawa ni Wakatoliki wanakuja kuchafua kanisa. Mimi naambia hawa ni mapadri walikuja na wanapewa viti pale Andrews University kwa profesa wa wachungaji. Nani alikwambia mchungaji atakaye graduate Andrews University atakuwa mchungaji mzuri? Ni shetani. Kwa sababu alivyo baba ndivyo alivyo mwana, alivyo profesa ndivyo alivyo na mchungaji aliyehitimu hapo. Utakumbuka mapema katika kitabu hiki cha sasa tulinukuu kauli ya Morris Venden katika Insight kwamba asili iliyoanguka ya dhana ya Kristo iliambatana ile ya wazo kwamba dhambi ni uvunjaji wa sheria na kwamba tunaweza kuishinda dhambi katika maisha yetu sasa. Venden alisema kuwa aliamini kwamba dhambi ni uhusiano uliovunjika pamoja na Mungu. Eti dhambi ni uhusiano uliovunjika na, yani unaona hawa watu miongo, unasikia katika makala yake kwenye Review, Gulley alichukua msimamo huo huo akisema kwamba ufafanuzi wa dhambi sio uvunjaji wa sheria sana, bali ni uhusiano uliovunjika unaoongoza kwenye uvunjaji wa sheria. Eti yani baada ya kusema dhambi ni uasi wa sheria, asema ni uhusiano uliovunjika, analegeza ukali. Kwa hiyo watu wote wawili wanabadilisha sababu na athari. Biblia inasema kwamba dhambi ni uvunjaji wa sheria, Yohana wa kwanza 3:4. Hiyo ndiyo sababu. Biblia pia inasema kwamba matokeo ya dhambi ni uhusiano uliovunjika. Nisomee Isaya 59 mstari wa 2.
Inasema, lakini maovu yenu yamewafarakanisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake, msiuone hata hataki kusikia.
Asema ni mbaya vya kutosha kwamba makosa ya kimafundisho yanachapishwa katika kurasa za Review nzuri ya zamani. Lakini kufanya mambo kuwa mabaya zaidi, hakuna makala yoyote inayotetea ukweli iliyochapishwa. Kwa nini hawachapishi kweli za zamani? Mapadri wako pale General Conference, wako Union, wako Division. Nani atasimama na kutoa ukweli? Ni Sanhedrini ambayo imeteka serikali ya Mungu. Tuingie hatua ya saba, robo ya mwaka 1983 ya Gulley na kitabu. Shule ya Sabato ya watu wazima ya kila robo kwa robo ya kwanza ya mwaka 1983 iliitwa Kafara ya Kristo ya Upatanisho Wote. Kitabu cha msaada wa somo kilichoambatana nayo kilikuwa na jina Kristo Mbadala Wetu. Yaani sisi tukishaingia ndani ya kanisa la SDA tunakaa kwenye gari. Tutende dhambi kwa kwenda mbele, tuibe, tuzini, Yesu ni mbadala wetu. Na hiyo kwa lugha nyingine ndio kitu ile tunaita kwa walokole neema ya bure. Neema, neema, neema. Sheria hawataki hata kusikia sheria. Wanapenda watende dhambi. Anasema vyote viwili viliandikwa na Norman R. Gulley, mwalimu wa dini katika Southern College, sasa Southern University, huko Collegedale, Tennessee. Katika jaribio la kuficha pande zote mbili huku akiingiza makosa kwa hila, Gulley alifundisha kwamba Kristo alikuwa na asili ya Adamu kabla ya kuanguka pamoja na udhaifu wetu wa kimwili baada ya kuanguka. Yaani anatuchanganya. Nisomee hiyo nukuu hapa, Norman Gulley, Christ Our Substitute, ukurasa wa 35. Soma hapo.
Kristo alichukua asili ya kiroho ya mwanadamu.
Asili ya kiroho ya
mwanadamu Kabla ya kuanguka na asili ya kimwili ya mwanadamu baada ya kuanguka.
Si, yaani anakuchanganya. Ikiwa hiyo ni kweli, basi kwa dhahiri hakuchukua asili yetu. Mara kwa mara Biblia na roho ya nabii vilisema kwamba Kristo alitoa asili yetu na kwamba ilikuwa ni asili ya kuanguka. Hata hivyo, katika asili hiyo alipinga majaribu na dhambi. Asili ya Kristo inaporejelewa katika maandiko ni masuala ya kimaadili ambayo yanazungumziwa, si kasoro za kimwili. Kisha Gule anatumia hoja nyingine mpya ya theolojia. Ikiwa Kristo kweli angechukua asili yetu, angekuwa ameanguka katika dhambi, kwa kuwa haiwezekani kwa wanadamu kuacha kutenda dhambi hata kwa msaada wa Mungu. Unaona? Eti lazima kuendelea kutenda nini? Dhambi. Unaona? Eti hata kwa msaada wa nani? Maana anapingana na Biblia, anapingana na roho ya unabii. Ati wanalipwa mishahara ya zaka na sadaka. Yaani mimi nasema, hey, mnapelekea mbweha nyama, alafu mnasema nafanya kazi ya Mungu. Watu kama hao walitakiwa kukamatwa, kunja kunja na kutupa nje. Hebu nisomee nukuu nyingine katika ukurasa wa 38.
Nasema yeye Kristo ilimbidi ajitambulishe na sisi kadiri utume wake wa kuokoa ulivyofanya iwe muhimu, lakini hangeweza kwenda zaidi ya mahitaji ya utume wake, au angekuwa amehitaji Mwokozi mwenyewe, na kwa hivyo utume wake ungekuwa wa kushindwa.
Wazo hapa lilikuwa kwa namna fulani kutuokoa bila yeye mwenyewe kukamatwa na Shetani.
Shetani.
Bila shaka ukweli ni kwamba ikiwa haiwezekani kuacha dhambi hata kwa msaada wa Mungu, basi sheria ya Mungu haiwezi kutunzwa na shetani yuko sahihi katika pambano kuu baada ya yote. Manake hawa tunaita nini? Mediators of the devil. Wapatanishi wa nini? Wa shetani, washenga. Ili kuunga mkono msimamo wake, Gule ananukuu orodha ndefu ndefu ya wapagani. Nasikia ya Anamtaja Ovid, Euripides, Seneca, Epictetus na kadhalika.
wapagani.
Wakatoliki anamnukuu Agustini, Saint Augustine, wanamuita Saint Augustine, yule aliyeshindwa kujizuia kila siku ni kupanda panda wanawake. Yaani anasema wanawake, yani jaribu kubwa la Saint Augustine ilikuwa ni wanawake. Methodius na kadhalika. Na Waprotestanti Hoti, Mule, Bathi, Berkeley na Schweitzer na kadhalika. Angalia kurasa wa 48 na 51. Baada ya kumkoti hata Ellen G. White na waasisi, anawakoti hao ambao walikuwa ni mfano mbaya. Kisha Gule anatumia bado uthibitisho mwingine kwamba Kristo angeweza tu kutuokoa kwa kutochukua asili yetu. Anasema kwamba Kristo aliishi miaka 2000 kabla ya wakati wetu, na asili ya mwanadamu basi haingetosha kutuokoa leo. Ikiwa Yesu aliishi miaka 4000 baada ya Adamu, tunaishi miaka 2000 zaidi chini ya mstari. Hakika tuna wakati mgumu zaidi kuliko Yesu. Kwa hiyo tuendelee kutenda dhambi, ndiyo maana yake. Kurasa wa 52. Je, unaweza kufikiria ibada kama hiyo ikichapishwa kwenye mtambo wa uchapishaji wa Review and Herald na kuuzwa kupitia maduka ya vitabu ya Waadventista kama ukweli? Yaani upumbavu kama huu, utapeli kama huu unachapishwa kwenye vitabu afu wanauziwa watu na wanadanganyika kila Sabato ati wanaenda mbinguni. Kumbe wanaenda wapi? Motoni. Gule anaziba hoja zake za makosa kwa kutangaza kwamba tuna dhambi ya asili na Kristo hakuwa nayo. Eti tuna nini? Dhambi ya asili. Nasema dhambi ya asili. Dhambi ya asili ni mafundisho ya Katoliki. Anasema kwa kweli si lazima tufanye jambo lolote baya ili tuwe watenda dhambi. Tumezaliwa hivyo, lakini Yesu alizaliwa bila dhambi. Dhambi ya asili ni kosa lililovumbuliwa na Mtakatifu Agustini mchafu. Alikuwa mbaya sana kiasi kwamba kwa kukubali kwake mwenyewe hangeweza kuacha kuishi na wanawake ambao hakuwaoa. Alikuwa na concubines, masuria wengi wengi tu.
Kazi kuzinizini, kuanga Yerusalemu. Kwa hiyo alibuni fundisho la dhambi ya asili ili kueleza kwa nini bado angeweza kwenda mbinguni. Yaani anakaa na wanawake anazini nao, anasema roho hii radhi, lakini mwili ni nini?
Dhaifu.
Mwili ukizini na hawa wanawake hutabaki hapa duniani. Mimi nafanya nini? Roho yangu inaenda mbinguni, nawaza mambo. Yaani ni kutakasa dhambi, kwa sababu alifundisha kujitiisha kabisa kwa Roma. Vatican baadaye ilimfanya kuwa takatifu. Kawaida Vatican inafanya mashetani kuwa matakatifu, yani sanctify the devils. Hatua ya 8, kitabu Seventh Day Adventist Belief cha mwaka 1988. Tuangalie nacho kina makosa gani. Asili ya Kristo. Bado sijaingia kwenye Utatu Mtakatifu kwa sababu Utatu Mtakatifu ni shetani mwenyewe. Asema kitabu Questions on Doctrine hakikuchapishwa mwaka 1980. Mnamo Machi 1983, Walter Martin alitoa hotuba huko Napa, California, ambapo alitangaza kwamba alikuwa amewaandikia barua viongozi wetu katika Takoma Park na kutishia kusahihisha kitabu chake The Truth About Seventh Day Adventist ikiwa hatukuchapisha tena Questions on Doctrine au kutoa kitabu kipya ili kuchukua mahali pake, ambacho pia kilikuwa na mabadiliko yale yale ya mafundisho. Martin alikuwa mkweli sana na mwenye nguvu juu ya hili. Mwandishi wa sasa alichapisha tena sehemu kubwa za hotuba hiyo na pia alibainisha haya. Yeye, yani Martin, alisema kwamba ikiwa Waadventista wa Sabato wangeendelea kuamini kuwa wao ni kanisa la masalio, kwamba Kristo hakuwa na asili isiyo na dhambi na kwamba upatanisho haukumalizika msalabani, watawekwa katika kundi la kanisa lisilo halisi au Kingdom of the Cult. Alisema kwamba Reuben Figa na Roho Mtakatifu walikuwa wamebadilisha kanisa. Nasikia watakuwa na mengi sana ya kupoteza ikiwa hawatachukua msimamo sahihi kama ilivyoelezwa katika Questions on Doctrine. Alisema lazima tupigane kwa ajili ya ndugu zetu wa Adventista wa Sabato ili kanisa lichukue msimamo unaofaa. Questions on Doctrine imekandamizwa na sasa sauti zinafundisha uzushi ambao kanisa liliukataa hapo awali. Hili lazima lirekebishwe. Waadventista unawajibika kwa mamlaka ya neno la Mungu, si kwa wale wanaoendeleza uzushi. Nasikia, yani uzushi, ukweli umefikia tu unaitwa nini? Uzushi. Na ndio hata sasa hivi ukifundisha ukweli kanisani wanakupitisha kwenye nini? Dirisha, maana wameamini uzushi baada ya kuamini nini? Ukweli. Alieleza kwamba alikuwa amewasilisha orodha ya maswali kwa baraza kuu ili kujibiwa na uongozi, na sio kichaa aliyepitiliza, ili ajue ni habari gani ya kuweka katika kitabu chake kijacho cha nakanda, The Beginning of the End Part 18 in the Doctrinal History Tract Book. Ndugu kwenye makao makuu walianza kufanya kazi ili kumpendeza Martin, na mwaka wa 1988 kitabu kipya cha mafundisho ya Waadventista kiitwacho Seventh Day Adventist Belief kilitolewa kwenye mitambo, na ndicho hata huko kwa Waswahili kipo kinaitwa Kanuni za nini? Kanuni za Kanisa. Kitabu kipya. Asema ni bahati mbaya sana kwamba tumekuwa na vitabu viwili rasmi vya mafundisho katika historia yetu, na vyote viliandikwa ili kumfurahisha Walter Martin na wanaoguswa rohoni au evangelicals. Sura ya 4 katika kitabu hiki kipya cha mafundisho ilishughulikia asili ya ubinadamu ya Kristo. Jaribio la nguvu lilifanywa ili kufurahisha pande zote, lakini maoni potovu bado yalisemwa. Hii inafahamika kwa kuwa mwandishi wake mkuu alikuwa Norman Gulley aliyeandika lesoni maarufu ya mwaka 1983 Robo ya Gulley na kitabu kinachoandamana nayo Kristo Mbadala Wetu. Kwa kukiri kwake mwenyewe anaamini katika asili ya Kristo kabla ya kuanguka. Hebu nisomee hiyo nukuu yake hapo.
Yesu Kristo alitwaa mwenyewe asili yetu.
Pamoja na dhima zake zote, lakini alikuwa huru kutokana na upotovu wa urithi.
Upotovu. No, eti alikuwa huru, eh? Yaani wanakata nusu nusu tu, nusu ukweli. Ndivyo walivyo hawa big heads. Seventh Day Adventist Belief, ukurasa wa 49, safu ya kwanza aya ya 4. Soma tena kitabu hicho hicho.
Alikuwa na sifa muhimu za asili ya mwanadamu.
Eti alikuwa sifa muhimu za asili ya, lakini sio zote, si ndio?
Mwanadamu. Ndiyo.
Hasema nisomee tena na hiyo.
Ubinadamu wa Kristo haukuwa ubinadamu wa Adamu. Huo ni ubinadamu wa Adamu kabla ya kuanguka, wala ubinadamu ulioanguka. Huo ndio ubinadamu wa Adamu baada ya kuanguka. Haukuwa wa Adamu kwa sababu ulikuwa na udhaifu usio na hatia ya walioanguka. Haukuwa ulioanguka kwa sababu haujawahi kushuka katika uchafu wa maadili. Kwa hiyo ulikuwa ni ubinadamu wetu, lakini bila dhambi.
Unaona, yani hapo yani maana yake Bikira Maria alikingiwa dhambi ya asili. Kauli iliyopo hapo juu inaepusha kwa ujanja swala kuu katika asili ya pambano la Kristo. Inafanya hivi kwa kusawazisha asili iliyoanguka na dhambi halisi. Kurasa mbili baadaye, kauli nyingine ya busara inatolewa inayosema kwamba Kristo alichukua asili yetu iliyoanguka, lakini hatimaye anakana kwamba alifanya. Biblia huonesha ubinadamu wa Yesu kuwa usio na dhambi. Kuzaliwa kwake kulikuwa kwa nguvu isiyo ya kawaida. Alitungwa mimba na Roho Mtakatifu. Akiwa mtoto mchanga aliyezaliwa hivi karibuni, alifafanuliwa kuwa yule mtakatifu. Alichukua asili ya mwanadamu katika hali yake ya kuanguka, yaani alichukua asili yetu iliyoanguka, akibeba matokeo ya dhambi, si udhambi wake. Yaani hakutoa asili yetu iliyoanguka. Alikuwa mmoja na jamii ya wanadamu isipokuwa katika dhambi. Yaani maana yake ni kwamba these people ni masters of vocabulary. Yaani tungesema kwamba ni nini? Magwiji, eh? Mabingwa wa misamiati, anajua kucheza na maneno mpaka anakupoteza. Theolojia mpya inaweza kuwa hila iliyokithiri. Hawatatoka na kusema ukweli kuhusu asili ya ubinadamu ya Kristo, lakini wanaogopa kutamka kosa. Wanazungumza kuhusu matendo ya Yesu kana kwamba yalikuwa ni asili ya Yesu. Tutaendelea kuangalia ni namna gani ukengeufu huu umeongezeka. Hitimisho. Tutaendelea kesho na sehemu ya tatu, si ndio?
Ndio.
Hitimisho. Katikati ya vilio vinavyochanganya utapelekwa ushuhuda maalum, ujumbe maalum wa ukweli unaofaa kwa wakati huu, ujumbe ambao unatakiwa kupokelewa, kuaminiwa na kufanyiwa kazi. SDA Bible Commentary Volume 7 ukurasa 684. Ujumbe unaoleta ni ujumbe wa ukweli wa leo kwamba tumtegemee Kristo. Kristo amekuja katika hali yetu ili kututoa hapo tulipokuwa tumezama, na kwamba sio kwamba ni mbadala tu, vile vile ni kielelezo chetu. Kama hujui ujumbe huo ni nini, ni namna gani tutaweza kuwa na sehemu katika kutoa na kuweza kutambua wakati unapokuja. Yaani ujumbe wa kilio kikuu kama hujui, hata ukija utautambua. Shetani amepanga hali ya mambo ambapo utangazaji wa ujumbe wa malaika watatu utafungwa fungwa tu. Tunatakiwa kuwa na tahadhari na mipango yake na taratibu. Hakutakiwi kuwepo na kuondoa ukweli wala kufunika ujumbe kwa wakati huu. Ujumbe wa malaika watatu lazima utiwe nguvu na kuthibitishwa. Sura ya 18 ya Ufunuo inafunua umuhimu wa kuleta ukweli bila kuwa katika viwango vilivyopimwa, lakini kwa ujasiri na nguvu. Kumekuwepo na kupapasa papasa katika kuhubiri ujumbe wa malaika watatu. Ujumbe haujatolewa kwa wazi na kwa pekee kama ulivyotakiwa kuwa umetolewa. Evangelism kurasa wa 230. Kazi yetu sasa ni kuwaamsha watu. Hapa nafanya kazi ya kuamsha watu. Shetani pamoja na malaika zake wote ameshuka chini na nguvu kuu kufanya kazi kwa kila udanganyifu unaowezekana kupingana na kazi ya Mungu. Bwana ana ujumbe kwa ajili ya watu wake. Ujumbe huu utapelekwa, watu wakubali au kuukataa.
Kama ilivyo kwa siku za Kristo, kutakuwepo na njama za hali ya juu za mamlaka za giza, lakini ujumbe hautakiwi kufunikwa kwa maneno laini au hotuba za staha ziliazo amani amani, wakati hakuna amani kwa wale wanaogeuka mbali kutoka kwa Mungu. Signs of the Times Volume 3 kurasa 441 ya Desemba 23, 1897. Kwa maneno mengine, watu wanataka tushushe nini chini viwango. Huu ujumbe wa kutaja kafara ya Kristo uungu unawakera sana, lakini ndio tutakaoendelea kuhubiri. Kusimama katika kutetea kweli na haki wakati wengi wanatuacha, kupigana vita vya Bwana wakati mashujaa ni wachache. Huu ndio utakuwa mtihani wetu. Testimonies for the Church Volume 5 kurasa 136. Hata sasa mashujaa ni wachache. Karibu hapa kuna vitabu juu ya mwamba huu. Kitabu kinaelezea kinahusu ecclesiology, kanisa linatakiwa lipi? Kanisa ni hao majengo au ni mimi na wewe? Shilingi 6,000. Na iwe nuru, historia ya Biblia ya kutengana. Hatuwezi kula pamoja na mashetani, itabidi tuwakimbie tu, maana Ezekieli 9 mstari wa 6 inaenda kutimia. Kama tunakaa na ninyi tutaishia kuangamia. Tokeni Babeli, toka na Yerusalemu, maana Yerusalemu ni SDA imeasi kuliko Babeli. Machukizo ya Omega na historia ya kanisa. Hiki ni shilingi 20,000, 1844 hadi sasa hivi. Unasoma historia yote kama ilivyo, hatua kwa hatua, ni jinsi gani kanisa tangu mwanzo limekuwa lina asi hatua kwa hatua. Omega ya uasi wa kuogofya kwa Waadventista wa Sabato, shilingi 16,000. Hii kitabu kinaelezea Omega. Omega ni nini, utaijua kwa kusoma. Utabiri wa Ellen G. White, je, umetimia? Neno alifanyika mwili, shilingi 8,000. Uungu, Roho Mtakatifu na gharama kubwa ya wokovu wetu. Ni kitabu kinaelezea vizuri zaidi juu ya uungu. Watu wanakurupuka, kuna nafsi moja, kuna nafsi mbili, Utatu Mtakatifu. Nafsi moja, nafsi mbili, Utatu Mtakatifu, wote wanaangukia kwenye gari ya shetani, maana katika hao wote hakuna anayekubali kafara. Nafsi tatu za uungu hizo sawa. Hao ndio wanaweza kueleza mpango wa wokovu. Kumbuka, Utatu Mtakatifu una nafsi tatu na uungu una nafsi tatu. Sasa angalia usije ukaanguka kwenye gari ya shetani. Shirika la Kanisa la Mungu. Hiki ni kitabu cha shilingi 6,000. Kinaelezea kanisa, ecclesiology, kanisa inatakiwa liwe nini. Haya, Waadventista wa Sabato walipokubali msingi mkuu wa Roma, badiliko la kupokea utatu kwa Waadventista, wamekuwaje? Bado wanahubiri ujumbe ule ule au ni Wakatoliki wanaendesha misa takatifu siku ya Jumamosi? Utajisomea mwenyewe. Rejareja 5,000, jumla 2,500. Anasema kwamba vitabu vinaelezea historia ya kanisa la Waadventista na imani waliokuwa nayo, na huku Nabii Ellen G. White akiwa kati yao zaidi ya miaka 50, na jinsi ambavyo baada ya kufa kwake kanisa aliloliacha limebadilika na kuwa Wakatoliki wanaoendesha misa takatifu siku ya Jumamosi, kwani viongozi waliamua tangu mwanzo kula meza moja na shetani. Kweli wote wa uasi umeelezwa na rejea au shahidi, na utajisomea mwenyewe baada ya kungoja kusimuliwa hadithi. Soma vitabu hivi ili ukate nini? Shauri. Na kingine nimesahau hiki cha Pambano Kuu. Hiki chenyewe ni shilingi 1,000. Kimeshalipiwa, ni kwa ajili ya uinjilisti. Soma hivi vitabu hivi ili ukate shauri. Pia angalia tovuti yetu, yani www.reformedremnants.org, ili upakue ushahidi wa kutosha kuhusu kanisa la SDA lilivyokengeuka na jinsi ya kupokea mvua za masika na kutoa kilio kikuu cha malaika wa Ufunuo 18. Kwa hitaji la vitabu, vijitabu, vipeperushi na ubatizo, nipigie simu saa yoyote na nitakuletea katika namba zinazopita kwenye skrini. Wito: alimaye nafaka ni haki yake kulima kwa matumaini, na yapuraye nafaka ni haki yake kutumaini kupata sehemu yake. Wakorinto wa kwanza 9:10. Ikiwa umeguswa na ujumbe huu, tuma sadaka yako au zaka yako kwa CRDB Bank.
Jina la akaunti ni SDRR. Namba ya akaunti ni 0150 724 374 701. Tumebadilisha ile akaunti ya zamani, hatuitumii. Na akaunti ya dola kama huko nje, jina la akaunti ni hilo hilo SDRR. Namba ya akaunti ni 025 C 724 374 700. Karibu tena kesho tuendelee kuangalia uasi wa kukataa asili ya Kristo ya asili ya Kristo na kukubali Kristo wa uongo wa Vatikani, kafara isiyokuwa na damu. Tuone imeathiri namna gani kanisa la SDA mpaka sasa hivi. Wapo bora kuwepo. Naomba tupige magoti tuweze kuomba. Tuombe. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, Mungu wa wote wenye mwili, tumepiga magoti tukiliitia jina lako takatifu. Wewe ni Mungu na hakuna aliye Mungu kama wewe. Uwaamshe wana na binti wanaojifunza kweli hizi za milele, wakaweze kusimama na kufuata ukweli wako, hasa dakika hizi za mwisho. Katika jina lake Yesu tunaomba, amina.
Amina.
Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli, baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho ina bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli.
Wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.